Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Nikukumbushe kwamba nimependezeshwa na kuvalishwa na David Sportwear kwa mahitaji ya rabakari. Unaweza kusogea pale David Sportwear ukapendeza kwa bei rahisi kabisa. Kipande cha Kariakoo, mkabala na msikiti wa Idrisa. Bwana, niko na Shamsa Ford, mrembo Shamsa Ford. Shamsa, mambo?
Safi.
Poa.
Poa.
Kwanza umependeza.
Asante.
Biashara inaendeleaje?
Alhamdulillah tunaendelea vizuri na sasa hivi tuko kwenye seli kubwa sana ya kuna waambia Watanzania wengi wazuke dukani, yani kuja kujipatia vitu vizuri kwa bei nafuu kama ile unaovaa vyote madira pambe.
Madira pambe vinapatikana vyote.
Yes.
Kwa mfano kama hili nikitaka mimi kama nikitaka labda nimnunulie mke wangu kama hii ya kwako, madira ya pambe shilingi ngapi pale?
Ilikuwa ni 150,000, lakini sasa hivi ni 130,000.
130,000. Kwa kuna sale.
Yeah. Yes, yeah.
Okay, hongera, nimeona una mchuma hapa. Kumbe madira yana riba.
Yanalipa kikweli, namshukuru Mungu.
Sawa. Mimi nilikuwa nikifuatilia interview yako kupitia Mashamsham. Na moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unazungumzia sana ni kuhusiana na issue ya Aunty Ezekiel na Kusa. Lakini hii kwa watu wa Bongo Movie imeonekana kama ni katabia fulani hivi kameshajengeka. Wanawake wengi wa Bongo Movie kupenda ving'asti. Lakini hii imeonekana kwa kubwa sana kwa Aunty Ezekiel pamoja na Kusa. Ni kweli kwamba wewe upo kwenye industry na unajuana na mashoga zako kwa karibu. Ni kweli kwamba wadada wengi wa Bongo Movie wako na tabia hii ya kupenda ving'asti, vivulana vidogo vidogo?
Si wanaonekana jamani, kwani wajue? Au unaona unatafuta chance ya kuegemea sehemu?
Mimi nimekuuliza.
Na kuona tu unavyoegemea gari, nimehangaika kuuza hapa, mimi siwapendi watoto kama nyie.
Mimi nimekuuliza.
Ndio hivyo wanajulikana.
Okay, kwa mfano tuzungumzie Kusa na Aunty. Ni kitu gani ambacho unahisi ni kibaya? Kwa sababu mimi naamini ni mapenzi. Aunty amependa na Kusa amependa, lakini inaonekana kwamba wewe kwa upande wako umeona kwamba sio sawa. Kwa nini unahisi sio sawa?
Si sawa kwa sababu wanaharibu watoto wa watu. Yule ni mtoto mdogo sana. Hata kama mapenzi si age it's nothing ikija kwenye swala la mapenzi, lakini si sawa kwa sababu wanaharibu watoto wa watu, wanakuwa watoto wa watu hawafanyi kazi, hawatafuti sababu wanapewa.
Una uhakika Kusa atafuti?
Aipate wapi bwana, mziki umelipa bwana wewe.
Muziki unamlipa.
Mziki wenyewe bado hujalipa, umelipa mpaka kapata lini show?
Muziki unamlipa na mhudumia Aunty.
Show lini kapata? Maana mziki si show. Au mziki ni vijijini, kwa mwenyewe hujui.
Vijijini vijijini huko. Anapata show.
Vijijini nani anaenda? Bwana we, niambie.
Tunaona kwamba Kusa tayari ameshaenda kumtambulisha Aunty na wako tayari kwa ajili ya ndoa. Wewe kama mtu ambaye ni shoga yake Aunty, unahisi pia sio sawa Aunty kuolewa na Kusa?
Si sawa, na ndio maana nalisema, lakini mwisho wa siku sasa mtu kama utafanyaje? Anyway, ndio labda ndo furaha ya dada, tutafanyaje sasa? Lakini ukija kwenye uhalisia si sawa kwa sababu anti pale ni mkubwa mno. Yaani naona kama anaenda kumuumiza yule mtoto, kwa sababu mtoto atamwambia nini anti asikie? Yaani atamwambia kitu gani? Anti angewahi kuzaa yule ni mtoto wake wa pili.
Aunty kapenda.
Penda nini bwana?
Mbona ulipenda kwa nani? Kwa Rashidi?
Akuwa mtoto, Shimi nimpita miaka 4. Na ni mpambanaji, mko mfanya biashara.
Lakini tatizo linaonekana Kusa, lakini naye anapambana na muziki wake.
Haujatoka mpaka lini utatoka jamani? Nyimbo zenyewe hizi.
Si ndio hivyo? Si ndio hivyo, wanainuana mdogo mdogo.
Wanainuanaje?
Wanainuana kimaisha kidogo kidogo.
Wakishainuliwa hao wanaenda kutafuta wengine. Mimi nachojua baadaye atakuja kulia na sisi tutapata tabu kumbembeleza anti. Wakishapata majina makubwa, wakishapata vishow, atamnyanyasa shoga yangu na baadaye tena tutaenda sisi kumbembeleza.
Lakini juzi juzi hivi niliona Aunty pia alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba hataki tena mapenzi, ameachwa tena. Hivi ulipata nafasi ya kumpigia na kumuuliza chanzo nini? Kweli aliachwa au ilikuwa ni kakiki tu kama mtandao?
Sana muulizaji wakati kanunia ongei na mimi.
Kakununia?
Na leo nimelifumua huko ndo siongeleshwi milele.
Mlianza kununiana kabla au baada ya hizi masuala ya Kusa?
Baada hiyo kuna siku ni comment kwenye Insta yake, basi we imekuwa shida.
Ulimtafuta?
Sijamtafuta, tukutana bahati mbaya. Sasa mimi nikanisahau kama nilicomment kitu. Kwani nikaenda nikamhaga, akaniambia achana maisha yangu. Nikasema why? Baadaye ndo nikakumbuka ile comment. So vya kawaida tu.
Hamkutaka labda kukaa chini kuzungumza kuyamaliza kishoga, bwana, shoga yangu mimi nilikuwa najaribu tu kueleza hisia zangu kwamba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Yule ni ndugu yangu, najua tutaongea tu. Yaani lazima tuongee. Yeah.
Na leo pia ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika mazito.
Pia nimechambwa.
Umechambwa huko.
Na mimi mwenyewe nimemwachia dedication kinyago cha mpapule, sina mengi ya kuongea.
Uko tayari kugombana na Aunty kwa sababu ya Kusa?
Gombani tunapeana ukweli. Sasa nimempa ukweli ndio maana kaumia. Ingekuwa nimempa vitu vidogo vidogo, yani sivyo ukweli asingeumia.
Na Na ujauzito tayari.
Yaani hapo ndo shughuli. Anyway, tumwachie Mungu.
Lakini mimi kwa upande wangu siona kwamba kuna tatizo lolote ama kuna ubaya wowote, kwa sababu tunafahamu hata wewe pia ulikuwa na Rashid. Though mlikuwa sio kwamba ni mtoto mdogo, alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mzima na haswa anatafuta cha kwake. Lakini wewe ndio ulimpa fame Rashid kwa ukubwa. Rashid tumekuja kumjua baada ya kuwa pamoja na Shamsa. Sasa mimi sioni kwamba kuna ubaya kama Kusa atakuwa na Aunty Ezekiel.
Ubaya upo. Je, yani Chidi uweze kumfananisha na nani? Na Kusa. Kusa ni mtoto, Chidi ni mwanaume, alikuwa finally ilimuongezea umaarufu, lakini alikuwa tayari anajulikana, kina Diamond anaenda kununua nguo kwake nini, alikuwa tayari na brand kubwa, sio umeelewa? Lakini sasa Kusa yani anategemea kupata msaada kwa auntie ili afike pale, mpaka lini jamani? No, it's not okay. Mbona unaitetea sana point? Wewe mwenyewe kwa sababu ndo uko hivyo unajimama.
Sio kwa hivyo jimama gani sasa?
Nakuona tu. Mimi sitaki vitoto. Mbona unaegemea tu gari hapa? Hebu nipesha nyende zangu.
Ya Opa umeshindwa kuyasema ya Opa.
Wolpa ni yule Lichi, sasa hapo point kwa hivyo. Lichi ingawa ni mtoto lakini ni mwanaume. Lichi nimwambia nikikutana naye lazima nipe $100. Dada, weka mafuta.
Kwa sababu Kusa kupi hela.
Mwanaume, nipi hela kwa sababu ni mtoto, yeye anajikongoja apatie kupitia kwa auntie, ila Lichi tayari ni mfanya biashara na duka na nini.
Kwa sababu Kusa kupi hela.
Sasa utamfanishaje na Kusa?
Lakini mapenzi ndio kuinuana Shamsa.
Vitu ambavyo havifananishwi bwana.
Bwana, huyu ni Shamsa Ford, nafikiri umesikia mengi kuhusiana na yeye. Na kama ambavyo unaona, hii bwana ndo ndinga yake mpya Shamsa. Madira yanalipa, lakini nasikia Shamsa bwana, mimi ninachokisikia ni kwamba Shamsa ana sponsor ambaye ndo huyo sponsor ndo amempa hiari.
Au ananiongezea mafuta ya
Eti sponsor ndo amekupa hiari.
Hapana, mimi mwenyewe nafanya kazi.